Hatua nyingine ya baba na mtoto, watoto hutumwa na baba yao. Watoto hutumwa na baba yao wa kiroho, hutumwa na baba yao wa kiroho. Ukisoma katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 19-30. Wafilipi sura ya 2 19 mpaka 30. Neno la Mungu linasema hivi: walakini natumai katika Bwana Yesu kumtuma Timotheo afike kwenu karibu, nifarijiwe na mimi niliyekuwa nikijua hali yenu. Maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakayeiangalia hali yenu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anamwelezea Timotheo, anasema walakini natumaini katika Bwana Yesu kumtuma Timotheo afike kwenu karibu, nifarijiwe na mimi nikijua hali yenu, maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakaye iangalia hali yenu kweli kweli. Baba yako wa kiroho lazima afike mahali anaweza kukutuma, akuamini, akutume. Sasa ili ufikie hiyo, lazima uwe na nia naye. Anasema sina mtu mwingine mwenye nia moja nami, mwenye nia moja nami. Nia yako ni nini unapokuwa kanisani hapo? Wana hautokei hivi hivi tu, si ndio? Mwenye nia moja nami. Una nia gani nyuma yako wewe? Nini kinakusukuma kuwa hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Una nia moja nami. Maana mtoto hutumwa, lazima utumwe. Tumwe mahali, tumwe shuleni, tumwe mtaani, tumwe kanisani. Hiyo ndio fahari ya mtoto, si ndio? Hivyo ndio unapokea vitu. Kuna vitu ambavyo baba huwa anaviachilia. Kuna vitu ambavyo baba anaviachilia. Kifanya vizuri anaviachilia, anakubariki, anatamka ndani ya moyo wake. Kuna matamko. Lakini ukiwa peke yako, hiyo unahangaika peke yako, unapambana na hali yako mwenyewe. Ndio maana ni vizuri uwe mtoto. Double anointing maana yake wewe ulikuwa na majukumu yako, lakini unapewa majukumu mengine zaidi na neema nyingine zaidi ambayo sio ya kwako mwenyewe. Sasa lazima utumwe, lazima ukubali kutumwa, lazima ukubali kuwa chini ya, lazima ukubali kunyenyekea. Hiyo ndio inatokea. Utakuwa na baraka kubwa, utakuwa na neema kubwa, utakuwa na miujiza mikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huo ndio mpango wa Mungu, kwamba mpango wa Mungu wenyewe ni kukutuma kama mwana ukazae wana wengine.